Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma kwa asubuhi ya leo, na naanza na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linatuambia aishi na mamba pangoni miaka 30. Habari zaidi ikiwa inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini mali za kanisa za zua tafrani, RC Mbeya waagiza TAKUKURU kuingilia kati. Gazeti hili katika habari hii katika ukurasa wa pili pia. Uchaguzi wa Kyela wachukua sura mpya, CCM yaagiza kuwasilisha jina la mgombea leo. Mwanakijiji alivyouawa na makuruta wa JKT. UWT Dodoma kujenga kiwanda. Lakini katika upande wa habari za michezo, Nchimbi aibua mapya. Lakini Matola ashusha presha Simba, Ronaldo Diabara wamshtua Sali, Iringa United yaitambia Yanga. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, Mbowe amwaga chozi. Kura za Senate kuamua urais wa Trump, habari zaidi katika ukurasa wa 17. Lakini Tundu Lissu hatarini, Askofu Bangoza hatoa ujumbe mzito, habari zaidi katika ukurasa wa 5. Katika upande wa habari za michezo, Simba Sports Club yazidi kujimwambafai, Uganda mabingwa challenge 2019. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linatuambia usukani wa Lissu Mbowe tishio 2020. Lissu afunguka kuhusu hofu yake mahakamani. Muuguzi ambaka mjamzito wodini. Ni gazeti la Majira hilo. Katika upande wa habari za michezo, Uganda mabingwa CECAFA 2019 Kili Stars kama mlivyosikia. Yanga wasubiri saa kumtambulisha Niyonzima. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi linatuambia Mbowe Tundu Lissu walivyojipanga 2020. Lakini wateja walia laini zao kufungiwa. Jinsi Rais Donald Trump anavyoweza kupokonyoka mtegoni. Uganda mabingwa challenge, kocha Kili Stars afunguka. Bao la Ronaldo laibua mjadala. Man United, Man City kazi ipo FA. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Lissu hatarini kukamatwa. Lakini TAKUKURU yamrejeshea tabasamu mkulima. Daruso mambo bado magumu. Kampuni 1500 za madini zapewa siku 30. Miradi kichefuchefu 159 ya maji yawaweka pabaya wakandarasi. Uganda mabingwa wa CECAFA, Karia ahidi makubwa CECAFA, Simba mambo yanazidi kunoga. Baraka the Prince awapasha Kiba na Mondi. Nipashe mwanga wa jamii, Mbowe atangaza dawa wasaliti Chadema, salamu zake baada ya ushindi, Lissu asomba 98. Aliyetimuliwa UDSM awatuliza wanafunzi, lakini muuguzi atuhumiwa kumbaka mjamzito akisubiri kujifungua. Usajili Yanga kama wadirisha kubwa yatangaza kumaliza na watano, kishindo kikubwa Jumamosi na Jumanne. Kili Stars si riziki, Uganda bingwa. Ramos alilia vari refa kuibeba Baka. Mtanzania, siri ya ushindi wa Mbowe iko ndani ya Mtanzania, lakini serikali kupitia upya gharama za matibabu sekta binafsi. Muuguzi adaiwa kubaka mjamzito. Yanga Sports Club sasa ni mwendo mdundo. Tekashi kwenda jela miaka 2. Gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwanaspoti, Simba mpo, hiyo Yanga mpya kazi mnayo. TFF yatia baraka zake Jangwani, kicheko kitupu. Gaucho ampa tano Nchimbi, awachana ajibu na Ndemla. Hatarini, hatari huko Simba Sports Club kumenoga. Katika ukurasa wa nyuma, Liverpool inalevya, mashabiki hawataki kukosa mechi zake, wasafiri umbali mrefu kuiona. Nihitimishe na gazeti la Ijumaa ambapo linatuambia hatimaye Wema akubali posa ya rubani, rubani ajitosa kumuoa Wema. Kampuni ya mafuta ya Tipa imemdanganya Rais Magufuli, ni kuhusu gawio kiduchu serikalini. Habari nyingine inasema madaktari wa muonya Harmonize, Ambalulu hana msitu kwa pani. Haya, kipimo cha mwalimu na mwanafunzi, Tottenham vs Chelsea. Real Madrid wanalitamani taji la La Liga. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.